Maisha yako.
Is very capable to lead you up until you enter heaven.
Inaweza kabisa ikakuongoza mpaka unaingia mbinguni.
The Bible is sufficient to teach you about your social life, your academic life, your family life, and your spiritual life, and every kind of life, pertaining to you.
Biblia inajitosheleza kukufundisha masuala yako ya kielimu, masuala yako ya ndoa, masuala yako ya kijamii na masuala yako yote kuhusiana na maisha yako.
The Bible is sufficient.
Biblia inajitosheleza.
But of all the nine terminologies,
Lakini katika misamiati yote ile tisa,
I picked up one terminology, inspiration.
nilichukua msamiati mmoja ambao ni uvuvio.
We were dealing with that word, inspiration.
Na tukawa tunaushughulikia msamiati huo wa uvuvio.
We are still going on.
Sasa tunaendelea kushughulikia huo msamiati.
Next time,
Na wakati mwingine sasa
we are going to go learn about the internal evidence about inspiration, that the Bible is inspired.
sasa wakati mwingine, wakati ujao tunaenda kuangalia ushahidi wa internal.
Yes.
Ushahidi wa ndani wa neno uvuvio wa Biblia.
The internal evidence.
Ushahidi wa ndani wa uvuvio.
Inside the Bible itself,
Ndani ya Biblia yenyewe
there are evidences
kuna ushahidi.
that this book is inspired
Ushahidi wa kwamba hiki kitabu Biblia kimevuviwa.
by God himself.
Kimevuviwa na Mungu mwenyewe.
Is inspired of God.
Imevuviwa na Mungu.
So that is next time when we meet together,
Kwa hiyo sasa wakati mwingine tutakapokutana,
we shall be learning about that. We shall go and learn together about the internal evidence that this book is inspired by God.
tukikutana tutajifunza ushahidi wa ndani ya kwamba kitabu hiki Biblia kimevuviwa na Mungu mwenyewe.
May we bow our heads and pray.
Tunaweza kuinamisha vichwa vyetu ili tuombe.
Our Heavenly Father, we bless you.
Baba wa mbinguni, tunakubariki.
Thank you for the day.
Asante kwa siku hii.
Thank you for speaking to us.
Asante kwa kusema nasi.
Thank you for your very many blessings.
Asante kwa baraka zako nyingi.
Thank you for your power.
Asante kwa nguvu yako.
Thank you for the authority.
Asante kwa mamlaka.
Thank you for the word you have spoken to our lives.
Asante kwa neno lako. Umesema na maisha yetu.
We are so much blessed.
Tumebarikiwa sana Bwana.
We love you, Jesus.
Tunakupenda Yesu.
Even at this time, we commit ourselves
Hata wakati huu tunajitoa, tunajikabidhi kwako kwenye mikono yako yenye nguvu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
into your powerful hands in the name of Jesus. Father, we thank you that you are preparing us to be a good witnesses of your true gospel
Baba, tunakushukuru ya kwamba unatuandaa ili kuwa mashuhuda wazuri wa neno lako, wa injili yako kwenye dunia hii, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
on this earth. In the name of Jesus. Even now, as we pray, we pray that you open up our hearts,
Hata sasa tunapoomba, tunaomba ya kwamba ufungue mioyo yetu, ufungue maisha yetu, ili tukujue zaidi wewe, siku mpaka siku.
open up our lives, so we may know you better. Day after day, we are hunger for you.
Tuna njaa na wewe, tunakuhitaji wewe Yesu, tuna kiu na wewe, kwa jina la Yesu.
We need you, Jesus. We are thirsty for you. In the name of Jesus. Father, we thank you for the opportunity that we may sit
Baba, tunakushukuru kwa sababu ya fursa hii ya kwamba uliotupa kukaa chini ya miguu yako na kujifunza kutoka kwako, na kujifunza kutoka kwako, kwa jina la Yesu.
at your feet and listen from you and learn from you. In the name of Jesus. Father, we pray that you bless us more with the spiritual things.
Baba, tunaomba ya kwamba utubariki zaidi na kwa baraka za rohoni, utubariki zaidi kwa baraka za kifedha, utubariki kiuchumi, utubariki kijamii, ubariki familia zetu, ubariki masomo yetu,
Bless us more with the financial things. Financially, socially. Bless our families academically. Bless our brain, our minds.
ubariki akili zetu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, our children are fully blessed.
Watoto wetu wamebarikiwa,
Our women are all blessed.
Wanawake wetu wamebarikiwa wote, wanaume wetu wamebarikiwa, watoto wetu, vijana wetu wamebarikiwa kweli kweli kwa jina la Yesu.
Our men are all blessed. All our youth, they are seriously blessed. In the name of Jesus. Father, we bless you and we love you.
Baba, tunakubariki na tunakupenda kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. I command the fire of the Holy Ghost
Ninaamuru moto wa Roho Mtakatifu
to be all around your people.
uwazunguke watu wako kwa jina la Yesu.
In the powerful name of Jesus. Our feet are covered by the fire.
Miguu yetu imezungukwa Na kufunikwa na moto.
Anywhere we step on,
Popote tunapokanyaga
there shall be fire.
patakuwa na moto kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Our eyes, our hands, our bodies, our voices is nothing but the fire.
Macho yetu, mikono yetu, miili yetu, sauti zetu ni moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Today, in all the days ahead, in Jesus' name, I struck down the enemies of these people, wherever they are.
Leo na siku zote mbele yetu, kwa jina la Yesu, naangusha maadui wote wa watu hawa popote walipo.
Catch fire in the name of Jesus.
Kamata moto kwa jina la Yesu, kamata moto kwa jina la Yesu.
Catch fire in the name of Jesus. I beat them down.
Piga waanguke, angusha kwa jina la Yesu.
I struck them down in Jesus' name. I break their weapon.
Angusha silaha zao, navunja na wapofusha milele.
I crush them. I blind them forever. I confuse them in Jesus' name.
Changanya kwa jina la Yesu,
I make them to fight against each other in Jesus' name.
na wafanya wapambane wenyewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Father, I pray for those who are traveling
Baba, nawaombea wanaosafiri
and those who are outside Morogoro.
na wale walioko nje ya Morogoro kwa sababu yoyote,
For whatsoever reason, I pray that you keep them safe
na kuomba Bwana uwatunze na uwabariki kwa jina la Yesu.
and you bless them in Jesus' name. And everybody said, amen.
Na kila mmoja aseme amina.
May we give God the clap of hand in Jesus' name.
Unaweza kumpa Yesu makofi.
Thank you very much.
Asante sana.